Kwa upande wangu mimi sikuwa na muhesabu marehemu Yusufu Abdalla Kaimu maarufu Pembe bin Kichwa kama msanii mwenzangu. Mimi nilikuwa nahesabu kama ndugu yangu. Tumefanya kazi nyingi sana. Sikuwahi kumuona akichoka kufanya kazi, sababu wakati mwingine sisi tutakuwa tumechoka, yeye ndo alikuwa anatuhimiza tuendelee kufanya kazi. Na kama kuna jambo anataka kulirekebisha, basi ujitahidi alirekebishe kwa busara sana, ili asiukwaze ule upande mwingine. Maanake si wengine jinsi tulivyo, tunakuwa na nongwa ya jongoo. Maanake jongoo akienda akijigonga anageuza anarudi. Sasa mwingine ukimrekebisha kwenye kazi ndio ujue na kazi yake yenyewe atakunyang'anya. Kwa hiyo yeye alikuwa anatumia busara sana na hikma jinsi ya kurekebisha, labda kama script imekaa vibaya au story imekaa vibaya au kuelezea jambo lililokuwa linatakiwa liende. Kwa kweli msiba umemchukua marehemu Yusuf ibn Abdalla wa Kaimu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema.
Sawa, sawa mzee wangu. Sasa pengine taarifa za msiba ulizipata ukiwa wapi pengine?
Jana asubuhi mimi nilidamka nikaenda hospitali. Muda niliofika mimi kidogo ulikuwa muda mbaya, muda ambao wageni hawaruhusiwi kuwatazama wagonjwa. Kwa kweli sikuwahi kumuona. Nikakaa mpaka muda wa saa 4 au saa 4:30, na kwa sababu nilikuwa na jukumu la kulitekeleza, ikabidi nimuage Senga na shemeji Mama Sharifa, kuambia kwamba jamani, mimi natoka naenda zangu kazini. Wakati nipo kazini, nafikiri kwa mida kama ya saa 11 kasoro kasoro kitu kama hichi, ndio nilipopigiwa simu kwamba Bwana Yusuf Abdalla Kaimu ametutoka duniani.
Poleni sana.
Asante, pole kwa sote.
Sawa, pengine wewe ulipata hata nafasi ya kwenda hospitalini kumtembelea. Tunatamani kujua pengine alikuwa anasumbuliwa na nini, kama utakuwa unalijua hilo, na pengine alianza lini kuugua.
Hiyo tatizo kubwa lilikuwa mkuta ni shinikizo la damu. Alikuwa na shinikizo la damu. Kwa hiyo hili ndio tatizo kubwa lile ambayo lilikuwa linamtatiza.
Sawa tu, ukiacha siku ya jana ambayo ulienda hospitalini kwa ajili ya kuangalia hali, pengine kwa siku zingine ambazo alikuwa hospitalini ulibahatika kwenda na kukaa naye na mkaongea mawili matatu?
Hapana, sikuwahi kwenda, lakini niliwahi kuongea naye kwenye simu. Nafikiri kama wiki 3 zilizopita hivi niliwahi kuongea naye kwenye simu. Sikuwahi kumuona.
Okay. Sawa. Na maongezi yenu ya mwisho ambayo unakumbuka wewe mzee wetu mzee Muogo Mchungu yalikuwaje labda?
Maongezi yalikuwa kawaida tu, alikuwa ananiambia bwana, mimi naumwa na kuna dawa natumia za pressure. Nafikiri Mungu akinijalia nitakuwa sawa. Tuliongea hivyo. Haya mengineyo ya mimi na yeye, kwa sababu tulikuwa tunataniana, basi tulikuwa tunafanya utani, tuna vitu vya namna hiyo, lakini kimsingi hicho ndio kitu cha mwisho ambacho tulichokiongea, kwamba anatumai kwamba Mwenyezi Mungu akimjalia atarudi katika hali yake ya kawaida na atarudi kazini.
Sawa, mzee wetu wewe ni wa muda mrefu na marehemu mzee Pembe pia alikuwa ni wa muda mrefu. Tunatamani vijana wa sasa tumuenzi kwa namna gani mzee Pembe?
Kikubwa ni kuwa na busara na hekima pamoja na nidhamu ukiwa kazini, kwa sababu bila vitu hivi kazi haiwezi kwenda. Lazima uwe na nidhamu, hekima pamoja na busara. Lakini nidhamu linabeba vitu vingi zaidi. Neno nidhamu linachukua mawanda mapana. Mtu unapoambiwa umekosa nidhamu, kwa watu wenye kuelewa nini maana ya neno nidhamu, huwa wanakuchukulia umekosa vitu vingi.
Sasa.
Pengine ni moment gani ambayo utaendelea kukumbuka baina yako wewe na mzee Pembe?
Sijui hilo neno moment lina maana gani, kwa sababu tunaongea Kiswahili hapa.
Sawa. Sawa, pengine ni kipindi gani, aidha pengine mlikuwa katika movie au katika maisha ya kawaida, labda kuna mambo mawili utani wa hapa na pale ambao utaendelea kukumbuka wewe.
Kisio kwa kawaida kusema kweli mimi na marehemu Yusufu maarufu Pembe tulikuwa tunataniana vitu vingi sana, lakini kumbukumbu yangu kubwa inarejea kwenye kazi iliyokuwa inaitwa Haviliki. Ile kazi katika kazi ambazo tulitengeneza ilikuwa kazi moja nzuri yenye kufurahisha na kwenye kuelimisha. Tulikuwa tunataniana sana kwenye ile kazi, na kiasi kwamba kuna siku alichukua ugali akakimbia nao. Bahati mbaya kabisa akadhani kwamba mboga ipo ndani ya ugali. Alipofika mbele akajikuta na ugali mtupu, mboga nayo mimi. Akaniambia mimi nitashiba ugali, nikamwambia na mimi nitashiba mboga. Yaani vitu vya namna hiyo mara nyingi tulikuwa tukitaniana mimi na yeye.
Okay. Sawa, pole sana mzee wangu.
Asante sana.
Sawa, shukrani.
Mimi nataka kushauri kitu kimoja. Nilikuwa kazini Kibada ndio nilipata taarifa ya msiba.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Mbembe TV, tupo msibani nyumbani kwa Pembe. Siku ya jana tulipata taarifa za kuondokewa na mchekeshaji mkongwe mzee Pembe, na leo tumefika msibani hapa, tumekutana na mzee wetu MZEE Muogo Mchungu. Tutakwenda kuzungumza naye machache namna ambavyo alikuwa akifahamiana na marehemu mzee wetu mzee Pembe, jinsi alivyofanya kazi, lakini pia mpaka sasa umauti umetangulia mzee Pembe. Kwa hiyo tuko na mzee wetu MZEE Muogo Mchungu hapa. Mzee, heshima yako.
Nailinda.
Pole sana.
Pole kwa sote, niseme asante.
Sawa.